Usiniite zeru zeru, jina langu ni Amina, usiniite kipofu. Oh, oh, ah.
Watu wanaoishi na ulemavu wameiomba jamii kuacha kuwatazama kupitia hali zao, bali iwape mgawanyo wa majukumu kupitia uwezo, ubunifu na taaluma mbalimbali walionao, sambamba na kuwapa nafasi za uongozi na fursa za ajira zenye staha.
Mimi nashukuru kwa kupata nafasi ya kuelimisha jamii, ambapo mimi niliomba kuelimisha jamii kuhusiana na mitazamo hasi kwa watu wenye ulemavu. Kwa nini niliomba? Kwa sababu ni maisha ambayo nimeyaishi. Mimi nilizaliwa nikiwa sina ulemavu, lakini baadaye nikapata changamoto ya ulemavu. Kwa hiyo uone jinsi gani ambavyo nilihama kutoka kwenye jamii moja kwenda nyingine. Sasa changamoto zilikuwa ni nyingi, kwa hiyo nikagundua kuna shida kwenye mitazamo kutoka wakati huo napata tatizo nikiwa mdogo mpaka nafika kuwa mtu mzima. Sasa nafika chuo kikuu nikagundua kabisa kuna mambo mengi hasa kuhusiana na mtazamo wa watu wenye ulemavu. Kwa hiyo mimi nilianza mapema kabla hata hatujakutana. Mimi ilikuwa ni azma yangu toka siku nyingi kuona kwamba hiyo mitazamo inaondoka. Kwa hiyo hata kabla sijapata hata huu udhamini nilikuwa nikikutana na changamoto kama hiyo. Kwa mfano nipanda kwenye daladala, alafu daladala dereva conductor labda nikampa hela akaikataa. Mimi hapo hapo namwanzia. Yaani hapo hapo naanza kumwambia kwa nini? Kwa nini? Au nikagundua labda mtu ananikataa labda kwa sababu ninapanda nafikiri labda sina nauli. Maana kuna wengine wanakukataa tu mlangoni. Anaona kwamba ukipanda hautalipa. Kwa hiyo huyo nikipata nafasi ya kuzungumza naye lazima nimchechemue. Kwa hiyo kuna siku tena kabla hata sijaonana na Adi niko natembea, nafikiri ilikuwa sikumbuki siku ya Mwenge, siku wapi, lakini nilikuwa natembea niko na mdogo wangu amenishika mkono, nikashangaa mtu amenisimamisha, simameni simameni, nikasimama, anakuja ananipa shilingi 5,000. Sasa nikamuuliza kwa nini hii umenipa? Akaniambia nimekupa tu. Nikagundua tu huyo ameniona mimi labda nitakuwa naenda kuomba omba. Nikamwanzia hapo hapo afu nikamrudishia. Kwa hiyo niliona kuna changamoto kwenye jamii, ndipo nilipokutana na Adi International kwenye ile activity iliyofanyika Millennium Tower. Nilipopata hiyo nafasi nikasema mimi nitaandika proposal yangu kwa sababu naona jamii na changamoto kuhusiana na watu wenye ulemavu, kuna jinsi inatutazama. Kwa hiyo proposal yangu ilihusiana na kukataa kabisa mitazamo ya kumuona mtu mwenye ulemavu kuwa labda ni ombaomba. Ukikutana naye, sikatai kweli wapo wenye ulemavu wanaohitaji msaada, lakini msaada hata mtu ambaye hana ulemavu anaweza akapata tatizo na akahitaji msaada. Kwa hiyo mimi sitaki kuona kwamba msaada kumsaidia mtu ihusianishwe na ulemavu. Sio kila mtu mwenye ulemavu anahitaji ukikutana naye umpe 200, umpe 500. Kwa hiyo nikasema hiki kitu hapana. Bila shaka watu wenye ulemavu wengi tu watakuwa na, ukiwauliza tu wenye ulemavu kuna ambao yameshawakuta. Mtu anaenda kuomba kazi, anaambiwa leo sio siku ya kutoa msaada. Au unaenda dukani unaenda kununua kitu, unafika mtu anakuambia leo hatujauza vizuri. Wewe umeenda kununua zako bidhaa zako unaambiwa leo hatujauza vizuri. Kwa hiyo nikaona mtazamo wa kwanza ni huu, lakini kuna mtazamo mwingine ambao mimi nimeona kwenye jamii yetu ni kuonekana kwamba mtu ukishapata ulemavu basi wewe hauwezi kufanya kitu chochote. Yaani wewe haufai, hufai kuishi, unatakiwa ufungiwe ndani, yaani hutakiwi kuonekana, wewe ni aibu. Kwa hiyo hiyo mitazamo nikasema kwenye huu mradi nitatekeleza. Lakini mtazamo mwingine ni ule wa kuwaona watu wenye ulemavu ama ulemavu ni laana. Bila shaka tunaona kwa kwenye jamii zetu kuna wakati ndoa zinavunjika kwa sababu tu kazaliwa mtoto mwenye ulemavu. Mama anaanza kupigwa, anaulizwa huyu mtoto umemtoa wapi? Katuletee baba yake. Sisi kwenye ukoo wetu hatuna watoto wenye ulemavu. Hii laana haipo. Kwa hiyo jamii inatazama kuwa ulemavu ni laana. Sasa hicho pia kwa sababu tayari nimeshakiishi na mimi hilo tukio nimeliona tena kwa ndugu yangu kabisa. Mtu kazaliwa mtoto mwenye ulemavu kwenye familia yetu, lakini ndugu yangu mimi ambaye ndo alikuwa mwanaume akamkataa mke wake kwa sababu mtoto kazaliwa na ulemavu wa viungo. Kwa hiyo nimeyaishi, ni maisha ambayo nimeyaishi, nikaona niwe sehemu ya suluhisho kupitia huu mradi wa Adi International. Na mitazamo mingine mingi ikiwemo kuonekana mtu hufai kuwa na familia, ukitembea una ujauzito kisa tu ni mlemavu wa viungo, anasema wanaume hawana huruma. Kwa hiyo mitazamo kama hiyo mimi ndo naielimisha, na lengo ni kutaka kuiweka jamii sasa tuwe na jamii ambayo itakuwa ni inclusive.
Jamii ambayo itakuwa haina sasa mtu mwenye ulemavu au watu wote wenye ulemavu na wasio na ulemavu waweze kushirikiana, kusiwepo na hilo gap, ili tuweze kutoka hapo tulipokwama, ili watu wenye ulemavu pengine wenyewe waweze kupata nafasi za kusoma, maana wenye ulemavu wamefichwa, kuna watu wenye ulemavu hawapati fursa za kimaendeleo. Lakini kupitia huu mradi mimi naamini katika maeneo ambayo nitatekeleza, ambapo mimi natekeleza kwenye kata ya Chamazi, lakini kupitia vyombo vya habari, kwa sababu activities zangu pia zitatumia vyombo vya habari, ninaamini nitaifikia jamii nje ya kata ya Chamazi. Wale watakaosikiliza vipindi nafikiri wataelewa. Natamani kuondoa hilo gap baina ya watu wenye ulemavu na wasio na ulemavu. Asante sana.
Mimi ni Yumna Mmanga Omar, natokea Zanzibar na niko hapa leo kama mshindi ambaye nimeshinda mradi wangu ambao unawakilisha vijana wanne, mimi nikiwa kama team leader na wenzangu watatu. Mradi ambao unazungumzia digital advocacy, yani uchechemuzi kwa kutumia vyombo vya dijitali ikiwemo mitandao ya kijamii na vyombo vya habari. Na tumechagua hii njia kwa sababu tumeona mitandao ya kijamii na vyombo vya habari ina nafasi kubwa sana ya kuleta mabadiliko chanya kwa watu wenye ulemavu, ikiwa ni pamoja na kuongeza uelewa juu ya masuala mazima ya watu wenye ulemavu, lakini pia watu wenye ulemavu vijana hususan wataweza kuonyesha mambo ambayo wanafanya katika jamii kawaida, ikiwa ni biashara, ikiwa ni kusoma, ikiwa ni shughuli za ndani, ikiwa ni masuala tofauti ambayo kwa namna moja ama nyingine yanakwenda kuondoa jamii. Ikiona wataweza kuondoa ile dhana kwamba sisi watu wenye ulemavu hatuwezi kufanya kitu chochote. Ni program ya miezi 6. Kwa hiyo tutakwenda kuwafundisha ni namna gani ya kufanya uchechemuzi kwa kutumia mitandao, na watakwenda kushiriki kutengeneza videos za activities zao ambazo wanafanya kila siku, kuweka post za picha, kushiriki majadiliano ya kwenye mitandao ya Zoom, kushiriki mikutano, kuweza kutoa maoni yao, lakini pia kwenda kwenye vyombo vya habari, TV na redio, kuzungumzia masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na masuala mazima ya uelewa kuhusiana na ulemavu.